Kwa taarifa hiyo kutoka Voi. Kwingineko, takriban walemavu 400 kutoka kaunti ya Makueni wamefaidika na baiskeli kutoka kwa shirika moja lisilo la serikali kwa ushirikiano na serikali ya kaunti hiyo. Wakati huo huo, gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Jr. ameishtumu serikali kuu kwa kulemaza juhudi za mashirika yanayotoa misaada kwa walemavu kwa kutoza kodi ya juu bidhaa zao. Steven Nzioka na taarifa hiyo kutoka Makueni.
Walemavu haswa wa miguu wakimiminika mjini Wote wakati wa zoezi la kutoa msaada wa baiskeli za kuwasaidia kutembea. Baadhi wakielezea changamoto ambazo wamezipitia kabla ya mpango huu.
Na nimefurahi sana, nimepata kiti kizuri ambacho kitanisaidia katika shughuli zangu za kila siku, kutembea, kuniwezesha kwenda kama ni kazi, shule, popote pale. Nimefurahi sana. Naweza wauliza kama kuna wengine wameficha watoto walemavu, msiwafiche, msiwafungie, muwatoe, muwapeleke shule, wapate elimu, wapate kusaidika na wapate kuendelea kimaisha.
Abednego Kariuki amekuwa na ulemavu tangu ni mzae. Alizaliwa na ile inaitwa CP, cerebral palsy, na imekuwa shida kwangu juu kumbeba ni kazi, huwezi fanya kazi juu na lazima umwangalie vizuri. Kwa hivyo mimi nimesaidika sana na hii mradi ya hizi viti, zimenisaidia sana juu sitakuwa na stress sasa, ni kumweka tu mahali unafanya kazi zako, na hata kama ni mahali pa kwenda unaenda tu na yeye ukimsukuma.
Huku shughuli za kuunganisha baiskeli na kuwapa wakazi zikiendelea, gavana wa kaunti hii Mutula Kilonzo Jr ana wasiwasi kutokana na kile anasema ni ugumu wa mashirika mbalimbali kutoa msaada hapa nchini.
Tumeghadhabishwa na hatua ya serikali ya kuwatoza kodi hawa wafadhili wetu ambao walileta vifaa vile ambavyo mtaviona pale vya watoto kama crayon za kukala, suruali za kuvaa, toys, blanketi, toothbrushes ambazo haziko wanakuja kuuzwa. Na ni vizuri pia serikali iwe na utu, kwa sababu mali hii yote imeletwa hapa ili wale ambao wanatoka hapa, kama ni blanketi mtu apatiwe blanketi. Mimi sioni haja ya wafadhili wetu watozwe kodi ya 100,000, 120,000 na wakalishwe katika airport zetu karibu masaa 12 wakiulizwa ni kwa nini wanaleta toothbrush za watoto na vitu ambavyo vinafaa kusaidia watoto. Kwa hivyo mimi nimekemea jambo hili, na wale ambao walifanya jambo hili lazima tutauliza ni kwa nini waliwalipisha hawa watu kodi ambayo haitakikani.
Mutula akisema kuna haja ya mijengo yote nchini kujengwa ikizingatia walemavu.
Faulu vizuri katika kitengo hichi, kwa sababu sheria ambayo inasema mijengo hiwe na ramps ambazo zinaweza kutumika na walemavu, hata katika ofisi yangu haikutimizwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima tulisisitize, na sasa tumehakikisha hata zile ambazo tunapatiana na soko, wacha hata mijengo, soko lazima ziwe zina mahali ambapo wananchi ama wale walemavu wanaweza kwenda kwa soko virahisi.
Shirika hili likisema kuwa tayari imesambaza zaidi ya baiskeli za walemavu zaidi ya 2,000 mwaka huu. Steven Nzioka, KTN